Famous niwe mo zidi ya mchupanga na kutumeti draw iwe ni soki mikwanja. Raundi hii mtasema au mtatetema. Thanks God, thanks God. Shusha na ema, najua mtasema hivyo si vitu kama hivyo hapo.
Tukicheki hii ni track yako ya ngapi kuitoa sasa hivi?
Hii ni track yangu kama ya 60 hivi.
Track ya 60.
Eh.
Ambayo tayari na video na audio kila kitu.
Eh, kila kitu. Of course hii ngoma nimefanya haiko kimapenzi. Hii ngoma inaitwa Illuminati.
Illuminati.
Yes.
Illuminati tukiangalia majina wanatumia sana wenzetu kule.
Eh, Illuminati ni masuala ya Lucifer, au sio?
Maana yake nini yani?
Eh, yani kwamba vitu fulani hivi ambavyo ukiangalia video ni vitu vya ajabu. Maana video ngoma yenyewe yani ni kitu ambayo ya kishetani. Of course yani skills humo ndani zilizofanyika ni kubwa sana. Kuanzia video mpaka audio ni kubwa sana, ndio maana inaitwa Illuminati. Unajua sawa, hii ngoma tumefanya hivi sawa kwa sababu watu wengi wanapata comment, "Oya Abi unakaza sana, Abi unakaza sana, tusikii ngoma fulani." Umeona? Nikaa basi poa. This year au sio, nawaachia ngoma fulani ambayo nyinyi mnahitaji. Lakini ukiingia kwenye mkito.com, ukiingia mdundo.com, albamu yangu nzima nimerelease. Sawa, ni ngoma ngumu hardcore. Sawa, chini ya Double, maproducer kibao Town, DX Arusha Noisemaker, wenyewe wanatambua hii flag. Changamoto bana ilikuwa sawa location, maana location ilikuwa ni sehemu za mbali sana, tulitoka ndani ya mji wa Dodoma. Of course, yani na maana kaambia hii ni video ya ajabu. Yani video kubwa sana. Wategemea yani ngoma kali sana na video kali yani kuliko unavyofikiria kwamba da bana Abi hawa wazee wa kukaza, wazee wa ngumu sana nyeusi. Vipi sasa hivi? Kwa sasa hivi ni vitu tofauti yani jinsi wanavyowaza, ni vitu ambavyo yani kwenye game wanataka sasa hivi nimewapa hii zawadi kwa huu mwaka huu, lakini mwakani zitakuja ngoma zingine ambazo wanazihitaji mashabiki wangu wengine. Social media natumia Abi the Brain, sawa, unanipata nini? Pia na ukiingia kwenye Ashunga Crew page, sawa, ukiingia kwenye Ashunga YouTube unanikuta ni fresh, kuna vitu kibao. Ukiingia Mkito utapata track zangu, utafollow usikie vitu kibao ambavyo nimeviachia. So this year mtegemee vitu ambavyo ni vikubwa sana, yani mapinduzi makubwa.